Hicho kibuyu kina nini?
Hakina kitu.
Wewe tuondoke. Tuondoke. Umwezi huyu.
Nyie mnamuogopa. Ngoja mimi nimuonyeshe.
Wewe tuondoke. Unaendelea na mechi? Si unamweza huyu, unaendelea na pambano?
Hapana udugu wangu. Hili limenipata kweli, tuondoke tu.
Wewe Furukwinyo, hiyo dafu umetoa wapi?
Nikupe dafu? Hili dafu ni la kwangu. Nimeliokota mtoni. Sasa unaniambiaje nikupe?
Hiyo dafu ni la kiongozi wangu. Nipatie haraka kabla sijakufanya kitu kibaya.
Hivi una akili? Yaani kiongozi wako akae kwenye hili dafu? Abadani. Siwezi kukukabidhi hili dafu. Ukitaka chochote fanya.
Ukindo, nimeona nije mwenyewe sasa. Nimetoka kwa mababu na mabibi zetu. Nilikuwa na usuka mkoba wako wa uganga ili nije nikukabidhi kabisa. Lakini imenibidi kuja baada ya kuona niloachia kazi hawajaweza kuifanya. Hivyo basi nimerudi mwenyewe.
Lakini umechelewa kwa sababu kazi nimeshamaliza.
Bado hujamaliza kwa sababu Lozi na Bimsela wanacho kibuyu ambacho yupo Nyani Ngwengwe.
Hapo nimekuelewa. Inabidi twende sasa hivi tuwafuate.
Sawa, twende.
Naomba hicho kibuyu. Maana Nyani Ngwengwe mnapompeleka kule Kilingeni sio sehemu salama. Nataka nimpeleke mbali ambapo watamtafuta watu muona.
Usimpe.
Huyo jini mwenyewe mnayemwamini katoka huko huko nilikotoka mimi. Nahitaji hicho kibuyu.
Kwa bahati mbaya hatuwezi kukabidhi kibuyu, kwa sababu hata wewe kwetu ni mgeni. Ndio kwa mara ya kwanza tunakuona.
Na ujua sana ujio wako, na ndio maana niko hapa. Huwezi kuondoka na hicho kibuyu hata kidogo.
Ondoka na hiki kibuyu.
Na nyinyi mnamwamini huyu?
Mama, ninachohitaji mimi ni hiko kibuyu. Ulichokuwa unahitaji kunipatia nimeshakikataa. Kwa hiyo fanya unavyofanya, na mhitaji Nyani Ngwengwe ili nikapata uganga wangu, na wewe nitakufanya wa mwisho. Nitaanza na hawa vimburugutu wako, alafu na huyu jini wako alokosa nyama nitampika supu ya kongolo mbele ya macho yako, kama yule jini wako mfupi nilivyomtia kwenye kibuyu. Bado huyu.
Hatuwezi kutoa hiki kibuyu. Kinakwenda kwa Bigi Misondo wa wachawi. Fanya unavyofanya vyovyote vile hatutoi.
Kuhusu yule jini Amina, nimemdhibiti mwenyewe. Nilimchukua na kumweka katika dafu na nikaliweka katika maji yaendayo, na ninaamini yatampeleka mbali na kumfikisha mpaka baharini, na huo ndio utakuwa mwisho wake.
Hicho ndicho ulichokosea. Dafu halijafika popote pale. Limeokotwa na binadamu. Na huyo binadamu si punde atalipasua kujua kilichopo ndani. Na kingine, Bimsela, Lozi pamoja na Shagongo wanamfuatilia huyo binadamu. Sasa basi, itakupasa ubaki na hicho kibuyu. Mimi nikawashughulikie. Najua hawawezi kunishinda.
Sawa, nitafanya kama utakavyo.
Mimi ujio wangu ni hicho kibuyu.
Bimsela, ile dafu aliyoweka Amina nimeliona.
Umeliona wapi?
Analo kijana. Na mjaribu kumkimbiza kanishinda nguvu na nilikuwa nimechoka sana.
Basi tuondokeni tumpate. Kijana, ni bora ulilete tu hilo dafu. Nataka hilo dafu.
Hamuwezi kulichukua hili dafu.
Hili dafu tunalichukua.
Unautaka unga tela.
Wewe umekutwa na nini?
Nimekutana na ubaya ubwela udugu wangu. Wamenipiga na kitu kizito.
Hivi unajua umetuzalilisha? Wewe ni wa kupigwa kama panya. Okay, poa. Acha nikupe nguvu ukawaonyeshe kwamba wao hawaogopi.
Yaani hapa pambe tu udugu wangu.
Sawa, tuondoke.
Yaani hapa utaisoma namba. So nilikuja na ubaya ubwela. Yaani hapa ni umu tu. Umu tu.
Unataka dafu?
Umemwamini yule jini? Tumpe choki ule?
Hapana, hatuwezi kumkabidhi hiki kibuyu. Hiki kibuyu kinahitajika moja kwa moja kifike Kilingeni kwa Bigi Misondo, la sivyo tutapata matatizo makubwa sana.
Ni kweli kabisa, lazima hicho kibuyu kifike Kilingeni.
Sasa udugu wangu, nguvu tayari unazo, kazi kwako, kumeza au kutema.
Yaani udugu wangu, hizi nguvu ulizonipa wataisoma namba. Yaani nipambe tu udugu wangu.
Kama ninavyokujua.
Udugu wangu, kwa hizi nguvu ulizonipa ngoja nikamuonyeshe ule mshumaa ule. Nataka niupelekee moto. Maana si unajua hapa ni pambe tu udugu wangu. Unajua umeniponza udugu wangu. Kumbe nguvu zenyewe hata hamna udugu wangu. Mimi nikajua ni pambe. Ah, umeniponza mwenzio.
Rose, umekiona kibuyu?
Hapana.
Hujakiona? Kile pale.
Nipe dafu.
Wewe nani?
Usiogope, nitakusaidia. Ila kwa sharti moja tu. Nataka ufate amri yangu mimi peke yangu. Usifate amri ya jini yoyote.
Na nguvu sasa. Asante kwa nguvu ulionipatia. Na kuhakikishia sitakuangusha. Vipi?
Naombeni mnisaidie kufika nyumbani.
Huko nyumbani unapokwenda si salama. Na hata huku polini pia si salama. Kwa sababu majini wabaya wapo kila eneo na kila mtu anayekutana naye wanamzuru. Sijui hata utafanya nini.
Naamini Mungu atanisaidia. Nitajikongoja hivyo hivyo nitafika.
Sawa, nakutakia safari njema.
Asante wanangu.
Afadhali nimekuona. Chiku, mimi nina shida. Naomba unisaidie. Ninahitaji unifuatilie kile kibuyu tulichomweka Ngwengwe. Uniletee.
Unamtuma nani?
Nakutuma wewe hapo Chiku.
Kipindi yule mkubwa wenu ananiadhibu pale, sitajiona kwamba amepatia. Nyie mliobaki mweza mkafanya majukumu yenu mkiwa peke yenu.
Ina maana unapinga? Utaki jinsi ninavyokutuma? Nakuuliza utaki?
Sitaki.
Naona tuondoke. Tutamrudia siku nyingine.
Ni kwa nini unalitaka sana hilo dafu?
Hili dafu nalitaka kwa sababu Amina alitumwa aje kuifanya kazi. Maana hiyo nafasi aloipata Amina tulikuwa tunaigombania mimi na yeye. Na toka ulivyomfungia Amina kwenye dafu ikabidi nije mimi. Na mimi nimekuja kuifanya hiyo kazi ili niweze kwenda kukaa kwenye nafasi ya Amina.
Sawa, nimekuelewa. Naweza kukuuliza swali la kizushi?
Ndio, niulize.
Je, unajiamini kuwa wewe ni jini na una nguvu za kutosha?
Ndio.
Sasa kama kweli wewe ni jini na una nguvu za kutosha, nipatie hilo dafu kisha ulichukue mikononi mwangu kimiujiza.
Harufu. Na hii harufu ni kama ya Amina. Na vipi Amina atakuwa yupo huru? Ina maana atakuwa hayumo humu kwenye hili dafu.
Chiku,
Nakusikia.
Ujio nimekujia wewe. Naomba tuondoke mara moja.
Uondoke na nani? Wakati uliniadhibu, ulijiona kwamba mimi sifai katika kikundi chako. Kwa hiyo bao baya.
Bimsela, hivi kwa nini Chiku nimemwamuru tuondoke na akanigomea, kisha akanijibu kwa dharau na kuondoka?
Hata mimi jana nilimwambia naomba unisaidie kitu, ukanichukulie kibuyu. Kile kibuyu kina nyani ngwengwe, lakini alinikatalia. Eti akaniambia sasa hivi mimi hamwezi kunituma, nina nguvu ya ziada sana. Basi mimi nikaamua kunyamaza.
Kuna majini wawili wamefika, na huyo mmoja ndo alimkabidhi Chiku nguvu, na wanatusumbua sana, na ndio huyo amempa kiburi Chiku.
Aha. Sawa, nimewaelewa. Nitajua jinsi ya kudili nao. Wacha niondoke kwa sasa.
Wewe mama, mbona jeuri sana? Mambo yetu unasababisha siende kwa ajili yako tu. Alafu na kiburi tena cha ndani kabisa. Sasa siku hiyo unakumbuka ulinibahatisha. Najua kabisa kwenye akili yangu. Sasa leo nakuonesha.
Mna viherehere sana nyinyi. Haya, kimewaleteni nini?
Kwanza nani kakuokoa?
Oh. Ulijua nitatokomelea mule mule, si ndivyo? Na ndio maana ukaomba kibali cha kuja huku. Haya, na wewe Nyauba mtoto, kimekuleta nini huku?
Sisi wote ni majini, haina haja ya kuendelea kugombana. Inabidi tuunganishe nguvu tuweze kupigana na wale maadui.
Sawa, nimekuelewa. Hilo kwangu ondoa shaka. Mimi na wewe itabidi tuwe kitu kimoja. Tupambane kwa ajili ya maadui wetu. Tuache ugomvi. Sawa, nimekubali.
Kwa nini ulimtoa Amina kwenye dafu?
Hapana. Mimi sikujua kama mule kuna mtu. Hata hivyo, lile ni dafu la kawaida tu.
Kwa kosa ulilolifanya unastahili adhabu.
Ah, nisamehe.
Kwa kosa alilofanya, adhabu inamstahili.
Tuondoke.
Ndio kijana aliokota dafu.
Au kalogwa huyu?
Hapa umeongea. Ila tunaweza tukamtumia kwenye mambo yetu. Kwa jinsi alivyo, tunaweza tukamtengeneza tukamtumia tutakavyo. Hapa sasa chochote nitachofanya na yeye atafanya, na tunaweza kumtumia jinsi tunavyotaka. Na kutuma, nenda kwa Birita kamalizie kazi ilobaki. Sawa? Nenda.
Mimi naona tutoe tofauti zetu na tuungane tuwe kitu kimoja.
Ni sawa, tuungane, maana hivi tunavyokaa gombana gombana fote ni wamoja, haileti maana nzuri.
Sawa. Au mwenzangu unalionaje?
Hilo limeisha. Nataka nimfikishie Bimsela moja kwa moja.
Sawa.
Nahisi atalipitisha na hakutokuwa na vipingamizi vyovyote.
Kindo, sasa ni bora tulianze hili zoezi. Tuwatoe hao wenzetu ili waweze kutusaidia. Maana hii ngoma tayari ishakuwa ngumu.
Sawa.
Kindo, hawa watu hawezi. Yaani hapa tayari washaunganisha nguvu. Yaani hapa imekuwa ubaya ubwege. Ni bora tukimbie. Tuondoke baba.
Ni kwa nini ulinitoa wakati nilikuwa nahitaji kupambana nao?
Ukindo, kumbuka wale ni majini. Na sio majini tu, wana nguvu. Inamaanisha wewe hauwawezi kabisa. Yaani ni bora ningesemea wale wachawi ungewaweza, kwa sababu wale ni binadamu wenzio.
Mimi naamini kabisa kwamba nilikuwa naweza kupambana nao. Umenikosea sana.
Nimekusaidia ila na kazi yangu nataka kuifanya.
Kwani wewe ni nani? Na hapa nimefikaje? Mbona sielewi?
Utanifahamu na kuongezea nguvu na kazi yangu nataka kuifanya. Sasa basi, tutaonana wakati mwingine, nikwambie nini cha kufanya.
Nimemtuma mwenzenu, inaonekana amezuiliwa na binadamu, na nyinyi na hapa siku 7 tu za kuweza kuhakikisha kuwa mnamuua mganga au Ukindo, ili kuweza kufelisha swala la Ukindo kupata uganga. Na endapo mkishindwa, nitawaua nyinyi wenyewe. Tumeelewana?
Naona una nguvu. Kakupa nani hizo nguvu?
Mlizani mtafonifanyia kile kitendo nitakuwa sipati msaada? Hamna haja ya kujua hizi nguvu nimezipata wapi. Ila kilichonileta hapa leo ni kuwapelekea moto tu. Yaani nawapelekea moto, moto, motoni. Leo kumeanza kuchangamka.
Wewe Kifrankinyo, naona leo umetuvalia kilemba kama enda msikitini kusali. Alafu nikikuangalia na hiyo kanzu nadhani umeazima kwa Harmonize.
Siongei na wewe ambaye hata ndevu zako hazina rutuba. Kazi tu kulambalamba mdomo kama umetoka kwa Pididi. Yaani hapa leo nakupelekeeni moto, mtajua mimi ni nani. Kumeanza kuchangamka.
Wewe jiangalie unapoongea na watu kama sisi wenye nguvu. Wewe nguvu yako ya ziada hiyo. Umeiona huu?
Nafikiri hujui huu. Tangu uzaliwe hujauona. Umeuona huu? Sasa basi, huu ni moto. Baba, nitakulisha. Utaingia kwenye tumbo lako, utajisaidia haja kubwa nyeusi na utakufa mara moja. We mtoto mdogo sana we, usicheze na sisi wewe. Jaribu uone moto wake. Baba ana nguvu ya ziada.
Sasa ni nguvu za kupandikizwa.
Tutoke, tutoke. Sasa ndio umetufanyaje? Hivi ndio tulivyokubaliana? Naona kama umetugeuka kabisa. Tumekutana na yule kijana tuliompa nguvu aende akamloge Bibi Lita. Sasa hivi ana nguvu ya ajabu. Yaani hadi Rose sasa hivi unapomuona haonekani. Hata tujui kama ikaenda wapi.
Huo ni uoga wenu. Yule ni binadamu tu, hana nguvu yoyote.
Unajua ana nguvu mpaka tumeshindwa.
Nyinyi mpo wawili. Inawezekana vipi kibinadamu kidogodogo tu kiwazidi nguvu? Nyinyi si mmemshindwa? Wewe si tukampelekea moto.
Mzito huyo.
Uzito wake tutaubeba sisi.
Sawa. Tunawasikiliza.
Mnaweza kuondoka.
We mzee, nimekuja kwako. Kuna kitu nataka tuongee. Najua unazurura tu hapa msituni, unatafuta njia kwenda kijijini. Naomba nipatie hizo nguvu zako, na mimi nitakuelekeza njia ambayo itakupeleka mpaka kijijini kwako.
Sijajua ni nguvu gani hizo unazozungumzia wewe.
Nimekuja kiustaarabu, usitake nikatumia nguvu.
Wako wengi walikuja kwangu kufanya hicho unachotaka kufanya wewe, lakini sijui walikutwa na nini. Na labda kingine nikuhakikishie kwamba mimi sina ubaya na mtu yoyote, ila wewe kama unataka kufanya na wewe fanya. Umeona eh?
Ukindo, nikupe pongezi zako. Wewe ni kijana bora sana. Na sio kijana bora tu, mpambanaji. Na sio mpambanaji tu, una nguvu alafu una moyo. Ukindo, umeonyesha mfano mkubwa sana, na hata majini wengine wasingeweza kufanya kama ulichokifanya wewe. Ukindo, unaonyesha hata upwiru hauna kijana wangu. Yaani wewe ni pambe tu udugu wangu.
Ni kweli, na nikitaka la kwangu lazima liwe, na nitahakikisha napambana kadri ya uwezo wangu, kwa sababu moja tu, shida yangu kubwa ni mimi kuhakikisha kuwa napata uganga. Kwa hiyo nitapambana niwezavyo, na wala sitaweza kukata tamaa kama ulivyosema.
Basi sawa. Let's go.
Wewe si jini, umesomea wapi? Mbona unajua Kiingereza?
Unajua wazazi wetu kutoka kule ujinini waliendaga kuzamia huko Marekani kujifunza uchawi. Na ndio maana you know what you are saying.
Hapo umenipiga, tuondoke.
Nyinyi viburushuti wachanika kwa ndumbo. Mara ya kwanza mliniloga mkaona mmenipatia. Sasa mmechokoza moto. Leo ni zamu yenu kuwapelekea moto. Yaani leo hapa mpaka asubuhi ngoma ni 2-1.
Kwanza umeokolewa na nani?
Mlizani sitopata msaada?
Wewe ni kunguru mdogo tu. Hautufanyi chochote.
Sikilizeni, hapa leo hatoki mtu. Nitakachowafanya mtaenda kuhadisia Waarabu huko Dar es Salaam. Ukindo, nipe kibuyu.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. We bado kijana mdogo sana kwenye haya mambo. Na huyu aliyokupatia nguvu naona anahitaji kukuponza tu. Unajua nimepigana vita ngapi hadi kupata hivi vibuyu? Nimepambana sana, tena zaidi ya sana. Na kama ukisema nikupe hivi vibuyu, maana yake ni kwamba nikupatie adhina yangu, yani uganga wangu. Maana humu kuna jini wa mganga wangu na humu yupo mganga wangu ambaye anatakiwa anipatie nguvu ama anipatie uganga. Kwa hiyo abadan, fanya unavyoweza, siwezi kukupatia vibuyu.
Mimi sijalishi wangapi wamepita na wangapi wameshinda katika hiyo vita. Mimi ninachotaka hapa kibuyu. Yaani nje ntiti, ndani ntiti. Takupelekea moto na kichwa kama cha Kibu Dennis. Sasa ni kitu kimoja tunachotaka kutoka kwako. Naomba kibuyu. La sivyo huo ubaya ubwela utakuwa ubaya ubwege.
Labda nikwambie tu, huyu kwako ni daga mchele tu. Kwa nguvu ulizokuwa nazo, hebu mpe la ubaya ubwela.
Unashambulia kwa kushtukiza, umeniotea. Sasa ngoja nikupelekee misumari. Naona moto umezima. Naona ngoma sasa imebalasi mzani. Yaani home and away 2-2.
Naona mtoto alikuwa na ujasiri ujasiri, lakini umempa la mbili moja. Yaani ni ubaya ubwela. Pambe tu udugu wangu. Humu tu.
Tuondoke.
Bimsela vipi?
Nimeota.
Umeota? Sasa sikiliza, tumepumzika vya kutosha, inabidi tuondoke.
Unakimbia nini? Unakimbia nini?
Ukindo amebadilika sana, sio kama zamani. Amemuua Rozi, akamuua na Bimsela.
Nilijua kabisa hii ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Hata wewe ukijilengesha naweza nikakuua. Kwa hiyo kaa kushoto, ngoja mimi nikachukue kibuyu.
Vipi? Mbona umesimama njiani? Unataka nini?
Nilikuwa nimewasubiria kwa muda mrefu hapa. Kama mliweza watoto wadogo, lakini sio mimi. Ngoma yangu mimi huwa haichezwi na watoto wadogo. Sasa umeutaka, nimekuja mwenyewe.
We dada, naona umesimama barabarani unatusubiri tukupeleke kwenye maokoto. Ukindo, embu mpige roba ubwela.
Labda tu nikwambie ukweli kuhusu hivi vibuyu, hauwezi ukavipata. Fanya vyovyote unavyotaka wewe.
Naona huyu kazi imemshinda. Sasa sisi kwa sababu tushaungana tunaweza tukaenda kukichukua kibuyu.
Nahisi kuna mtu hapa. Jitokeze. Najua uko hapa.
Mtu mwenyewe nguvu anaonekana ana, atatupotezea muda.
Ondoka.
Ukindo, hongera sana, umefanya kazi nzuri. Sasa kilichobaki ni azimio la kukupeleka Kiamba Mkumbe ukipita Mbekenyela pale, ili tukaweze kumtoa jini mwenye upwiru pamoja na wenzake, ili zoezi letu la kukupatia uganga likafanyikie huko. You know me?
Sawa, nimekuelewa. Na Kiingereza chako cha kunjunga. Twende.
Let's go.
Hi guys, wapendwa watazamaji wetu wa Ukindo TV, tunapenda kuwataarifu kwamba mikoba ya uganga tumeshuti na kwa sasa hivi tumewaletea hiyo hapo ni final, lakini sio mwisho wa kufuatilia Ukindo Film ama sio mwisho wa sisi kuendelea kuleta kazi nyingine. Vigongo vingine vipo vinakuja, na kwa sasa hivi kuna kigongo kipya kipya ambacho kinakuja. Labda tu tuwaambie ama tuwaombe radhi kwa hii kazi imefika final, lakini pia haikuwa matarajio yetu tuimalize kwa wakati huu, isipokuwa ni kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, ikiwemo baadhi ya washiriki kuto kuwepo kwa kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wao zimewakuta. Kwa hiyo tumeona kuliko kuharibu story ni bora tuifike final, alafu tuandae kigongo kingine kipya ambacho ndani ya hicho kigongo utaona watu wengine ambao haujaona kwenye mikoba ya uganga, lakini utawaona. Sitaki kuisema ni kazi gani, ila wewe kaa mkao wa kula. Ila pia tungependa utuambie ni msanii gani ambaye wewe ungependa ama ungependekeza umuone katika hiyo kazi mpya akiwemo. Aidha tumefanya naye kazi ama hatujafanya naye kazi. Tunawapenda sana, naomba mzidi kutufuatilia, msituchoke, na pia tunapokosea mtuambie.